Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti. Umekuja kucheki mchezo wa mnyama dhidi ya African Lion, mtapata ushindi?
Yaani ushindi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wafungaji ni akina nani?
Yaani hapa kuna mzee mzima Kagere yuko pembeni, pembeni kuna Kichuya, yaani watu kama wote.
Watu kama wote.
Yaani pambe la maana, yaani magoli kama yote. Afrika Lion hawatuambii kitu. Mnyama anatisha mbaya.
Kwa tutarajia mchezo wa aina gani?
Yaani tutarajia mchezo ambao ni mzuri, matokeo tutapata ni mazuri na washambuliaji watafanya vizuri, kwa tutegemee matokeo mazuri kwa Simba.
Kagere mchezo uliopita hajafunga dhidi ya Mtani, leo hii itakuwaje?
Kagere hakubahatika kushinda, lakini mwenyewe uliona game ilivyokuwa. Game ilikuwa pambe hatari. Yanga wenyewe waliona mchezo ulivyokuwa. Kwa hiyo sisi tunategemea matokeo mazuri. Leo ni hatuambii kitu, tunamkalisha yani. Vibaya sana.
Salamu sasa kwa wale mashabiki wa African Lion.
Afrika Lion watulie tu. Waangalie mnyama leo anavyowanyoosha. Anawanyoosha mbaya. Haituletee wasiwasi wote, tunawateremsha tu muda wote.
Muda wote.
Muda wote tunawashusha, yani Sumbui muda wote tunawateremsha yani vibaya.
Muda wote. Vibaya mno.
Vibaya sana.
Dada yake unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa nzuri tu kwetu sisi Simba, tumejipanga kwa ajili mechi ile ya Yanga tulipoteza kibahati mbaya, lakini leo Mungu atatusaidia tutapata pointi 3.
Hebu nitajie wafungaji leo wa kumpiga African Lion.
Wafungaji leo OKWI kama kawaida yake anaweka, Kagere hapana shida yoyote.
Timu B ya Simba B leo imepata ushindi dhidi ya African Lion B. Na Simba nayo mnaweza akapata ushindi?
Watoto wadogo zetu tuseme wametuwekea neema, basi na wakubwa zao tutafanya vizuri vile vile.
Kagere hamna kitu anasema wenzako.
Hamna kitu wapi, mtu mpaka sasa hivi anaonyesha kazi, hao Yanga watulia, hamna kitu, wanamuona kila mechi anaweka. Hamna kitu kwa sababu gani?
Uchawi ndio washukuru.
Lakini kazi ipo. Kagere anawaweka kama kawaida.
Uchawi ndio umewarinda, washukuru Mungu.
Yaani mechi ile kukosa huo uchawi wao.
Wameweka majini yao. Sasa leo sisi tunaonyesha kama sisi hatuna ndumba hapa, sisi kazi
Kazi tu.
Kumbe wale ni wachawi wale. Kwa wale ni wachawi.
Wale wachawi wakwisha, yani wakutupiliwa mbali, waliweka majini pale golini ili sisi tusishinde. Wachezaji siku ya pili walikuwa naumwa, lakini haisaidii, sisi tunafanya mazoezi.
Sasa ngoja kwanza, mbona kama upo hapa kuna mchawi hapa? Huyu sio mchawi wewe bwana, sio mchawi, mbona una mangozi ngozi manini?
Wewe siku ya Yanga mbona chupuchupu kama maiti imepiga chafya tu, kwa sababu majini niliyaona, ila sina uwezo kuingia pale chini kwenda kuyatoa.
Uliyaona live?
Niliyaona kabisa.
Yalikuwa upande gani?
Golini pale mwisho mwisho katikati.
Kule kwa Kakolanya uliyaona?
Niliona, ndio maana ni Kagere alipiga kichwa. Nani yule Kakolanya alifuata, yani ile Lakini sio Kakolanya yule.
Alifuata. Waliweka majini.
Waliweka vitu vyao kabisa.
Unawaambiaje sasa wana Simba wenzio kuhusiana na mchezo wa leo?
Mimi ningekuwa na uwezo mchezo wa leo tunawapiga tu yani.
Tunawapiga.
Tunawapiga. Afu Yanga yani wametangulia tu kujifurahisha tu nafsi yao. Sababu tuliwacha, kumbuka mlipita chapa pointi 8 hivi. Nani tulitoa sare 8. Lakini tukachukua ubingwa. Sasa hii hatutishi haka kwa kweli.
Tajia kikosi cha kumuua African Lion leo.
African Lion. Kagere kwanza lazima aweke. Yaani Simba kila mchezaji ana uwezo wake, hata Manula anaweza kaweka pale nyavuni.
Manula. Akatoka golini akaenda kupiga goli.
Anaweka. Si Simba kipana, kikosi kipana. Lazima aweke hata Hata reserve anaweza akatoka akaweka.
Mpaka kipa anafunga. Akapiga goli.
Akapiga goli tu.
Kwa uhakika.
Yaani lazima tuweke.
Ngapi?
Wamwambia nani Simba sababu ile tulipiga ngapi hapa shamba la bibi hapa? 7, wanazijua wenyewe 7. Kwa hiyo 7 kuendelea juu tu.
Masoud anakusikia ulipiga 7.
7, ambaye akasema mechi ilipiga chafya.
Kwa leo salamu leo.
Leo salamu kwao yani Afrika Yoni, yani leo tunafungua ligi kama. Yani tunakupiga nikupiga nikupiga.
Unaona unaenda kuweka uchawi leo.
Leo mimi nishaweka mazingira yangu vizuri, nishaweka walinzi wangu vizuri, kwa hiyo haina shaka, sina shaka kabisa.
Hamna kinachoharibika.
Nikiona mabadiliko nitafanya njia yote jinsi ya kuingia pale katikati kufanya uharibifu.
Uharibifu.
Kwa hiyo niko
Bwana kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Salumu, mwanachama wekundu wa Terminal.
No, upo na pacha hapa. Kipacha unaitwa nani?
Naitwa Agostino Julius, wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal.
Mwanzo mwisho hiyo.
Mashabiki wa kwanza wa Simba ndio nyie.
Ndio sisi hapa.
Ya tawi bora.
Amsha amsha ndio nyie.
Tunatisha kama njaa. Popote ilipo Simba sisi tupo.
Nyinyi mpo. Na bila shaka mlikuwa mnaenda hata mikoani.
Tumekwenda mpaka Kenya kama uliona kule kombe la Kagame, mpaka Kenya tumefika.
Sasa hebu tuzungumzie kidogo, kuna tetesi hapa kwamba Masoud Djuma muda wote anaweza kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyinyi kama mashabiki amuone kama inaweza ikaleta athari fulani?
Sisi tunasikiza viongozi, kama wamekubaliana kwa hilo sisi hatuna neno. Kama hawajakubaliana ataendelea kuwepo pia hatuna neno. Sisi tunasikiza viongozi bwana.
Kama ndo akiondoka, wewe kama shabiki huoni kama utaathirika?
Kuathirika kupo, lakini tunaangalia kwamba kocha huyu kamwachia majukumu gani. Kama kamwachia majukumu mazuri basi sisi tuko poa, lakini Masoud anaijua ligi ya Tanzania, kakaa muda mrefu, huyu kocha ni mgeni. Kama ataondoka viongozi wenyewe wameamua.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.